Naam, karibu moja kwa moja kutoka eneo la Kibra, ikiwa leo ni siku ya kipindi cha mwisho cha mwaka 2018, kipindi ambacho kimeweza kuletwa leo kwa hisani ya unga wa kupikia chapati wa Soko ambao tuko na hapa studioni, na niko na Bi Msafwari na pia nipo na Mkalla wa Mwamboze na niko na wazee, kina dada na mama zetu kutoka maeneo haya kuweza kufanikisha kipindi cha leo.
Kama kawaida.
Kwa ufupi, hata wewe una fursa kuweza kutuma ujumbe mfupi kwa 22422 ili uweze kutuma maoni yako, ama ukipenda katika hashtag yetu ya Nipashe Weekend unaweza amua @CitizenTV Kenya, Rashid Abdalla, @Bi Msafwari, maanake pia yuko katika Twitter anakwenda na wakati. Pia vile vile Mkalla wa Mwamboze atakuchukua maoni. Lakini ukoje Bi Msafwari, na unahisi vipi kwamba safari ya mwaka 2018 leo ndo inakomea hapa?
Imekomea. Nasikia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kutoka ianze hakuna siku nilikosekana mpaka leo namaliza katika huu mwaka huu. Kwa hivyo hakuna zaidi isipokuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Weza kumshukuru Mkalla Mwamboze.
Namshukuru sana.
Kitu cha msingi ni kwamba tunafurahi ya kuwa tumeungana hivi mwaka mzima, na cha msingi tunasaidiana, ndio mahusiano ya dumu. Hicho ndio kitu ambacho lazima mtazamaji apate kukitia makini sana. Tunasaidiana tujenge hizi ndoa zisiporomoke, zisivunjike, zisiwe za maudhi, ziwe za raha.
Kabisa, kabisa.
Ni mtihani, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote.
Naweza kumshukuru Mungu na tuweza kuchukua maswali kutoka kwa wageni wetu ambao tuko nao studio. Ni wenyeji wetu, maana hata sio wageni, wenyeji wetu ambao wameweza kutupokea.
Kabisa.
Tuanze upande wangu wa kulia, maswali tuweze kupata.
Na kabla tu hamjaanza maswali, ningependa kuwakumbusha kila mtu akifika nyumbani achukue pakiti yake ya unga wa Soko akaweze kumpikia mume wake chapati. Na mume atakapozila hizo chapati atakwambia niongezee tafadhali. Twende kwa maswali.
Tuseme kitu na baadaye tutakuwa na zawadi kutoka kwa unga ambao tutaweza kuwapa baadhi yenu ili kuweza kwenda kutumia nyumbani.
Sawa.
Lakini tukianza na maswali kutoka upande wako.
Asante. Ashkao bin Safari.
Marhaba.
Nimekuwa shabiki sana wa kipindi chako na wakati mwingine nikikosa huwa naona dhiki sana, ila tu huwa najiuliza, najua una changamoto nyingi na mara nyingi ukiongea huwa unaongea kwa watu wote, lakini nauliza katika vipindi vijavyo ama vipindi vya nini siku za usoni, ile audience yako mara nyingi huwa ukiongea ndio unaongea na kila mtu, lakini mara nyingi huwa referral yako ni kwa ile audience ya Wakristo.
Asante. Sana.
Je, utachukua hatua gani ama ni nini mpya ambayo utaweza kuongezea kwenye kipindi chako ili iweze ku accommodate ama kujumlisha wote,
Kujaliza
Watu wote, watu wote.
Waislamu, Wakristo, watu Wahindu, wote wa dhehebu zote?
Wahindu wasoamini dini,
Naam.
Wote, na wale wasioamini dini.
Naam.
Ni hivyo hivyo, nitajaribu tu kuona kwamba ni vizuri na wao pia wakiweza kuniulizia maswali, alafu nitajibu maswali yao. Lakini la kushangaza ni kwamba mimi Waislamu wengi sana huwa wananipenda sana kwa sababu ya hichi kipindi, kwa sababu wanaona kama tunasaidiana. Hata nikiona hapa leo naonekana kabisa kama mlobi kwa sababu ya kwamba mnanitambua. Kwa hivyo nitajaribu na pia kuongea na wakubwa zangu nione kama wataniongezea kipi cha kufanya kwamba kipindi kikaweze kupendwa na kila mmoja.
na mseme kitu kwa
Naam, shukran Bi Msafwari, nimeshukuru kwa kipindi chako, na kipindi hiki ni kipindi cha kuelimisha sana, na napenda ukweli wako, unaiweka ukweli penye inastahili.
Amina. Amin.
Lakini kwa wakati huu ama mwaka huu vifo vimekuwa vingi sana katika mahusiano.
Oh.
Hata juzi tumempoteza msanii Baba Junior, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ukiangalia kifo, chanzo cha kifo chake, na ukiangalia ni kifo ambayo iko ndani ya mahusiano. Tunapata waume wanawaua wake zao, unapata wake pia wanaua waume zao, na unapata hata vifo pia vinaenda mpaka hadi kwa watoto.
Wanawaua mazao.
So tatizo hilo litaangaziwa kivipi? Kwa sababu kuna shida nyingi sana.
Kuna hili tatizo nafikiri sana viongozi wa dini watatusaidia kwa maombi. Kwa sababu mimi kitu ambacho nilikuwa nasema ni kwamba unaweza kuwa umeketi katika ofisi wafanya ushauri, yale matatizo huwa yanaletwa kila siku katika wiki yanafanana. Kama ni mwanamke atakwambia mimi mume wangu ananiletea mwanamke mwingine, ananiambia nishuke kwa kitanda, yeye alale kwa kitanda, mimi nilale chini. Utakuta cases zitakuja kama 5 6 kwa wiki moja. Mimi huamini kwamba kuna pepo fulani huwa yatembea, ambapo mambo kama yale mimi naamini ya kwamba wale wakubwa wa dini Wakichukulia kwamba wakiona kwamba haya mambo ya vifo yameongezeka, washirikiane zaidi kwa maombi na kukemea lile jambo ambalo linaendelea kwa wakati ule, ili Mwenyezi Mungu akaweze kutushindia, maanake kwa kweli yanakuwa yamezidi. Na kwa upande mwingine ni ile kwamba mtu hasemi maneno yake, hasemi shida yake. Yatakikana mtu unapoona kwamba kuna jambo linakukwaza, badala ya kulishikilia wewe mwenyewe ukakaa nalo moyoni mwako, tafuta mtu unayemwamini, mtu wa kuheshimika, mtu ambaye hatatoa siri yako, uzungumze naye ili ule uchungu ukaweze kupunguka kwako. Lakini wakati unapokuta kwamba jambo limekuzidi, umekuwa na ile hasira, ndio unakuta vitu kama hivyo vinafanya nini, vinafanyika vibaya. Lakini tukiangalia kwa kizazi cha sasa hakina subra. Hakina subra, jambo ndogo tu utakuta kwamba watu wanajitoa uhai, ambapo sasa huku ni kukosa duniani na kukosa ya huko juu
Mkalla Mwamboze, kuna watu wanasema kwamba mtu ukipenda kupitiliza, kwamba wale wanaoua huwa wamependa kupitiliza, kwamba mapenzi yakipita alafu ukiona jambo ambalo linakuudhi unatekeleza. Je, ni ukweli kwamba tunaweza kuwa tunawalaumu lakini hata wao wamevumilia, ameweza kuwashinda?
Kupenda kupitiliza ndio kupenda kwenyewe. Maanake mi lazima nikupende kupita mipaka, ndio maana nitadumu na wewe. Lakini kwa sababu tunapenda roborobo, ndio maana inakuja hiyo. Kwa sababu na mahusiano kama matatu manne ambayo najaribu kuyaendesha yote kwa wakati mmoja, na lazima huwa unaambua ukishika mbili moja itakuponyoka.
pamoja.
Sasa ikikuponyoka hujui itakuponyoka vipi, itakuponyoka kwa kifo ama namna gani. Kitu tu cha msingi inafaa tujifundishe ni kwamba wakati una shida katika mahusiano yako, usifikirie shida itasuluhishwa kwa kupata mahusiano mengine. Maanake ule uhusiano mwingine una changamoto zake. Huyu bibi na yule bibi wana tofauti zao, za kuanzia maumbile, za kuanzia sauti, za kuanzia usemi, tabia, heshima, zote ni tofauti. Kwa hivyo mimi nikiwa na mke wangu mmoja, alafu nitafute wa pili hata kama ni wa kando, nikae nikijua nimeanzisha project nyingine ambayo ina mitihani yake, ambayo hiyo mitihani itanichanganya, maanake mimi mtu mmoja. Ingawaje sasa kwa imani kama ya Kiislamu inaruhusu wafike wane, Sarashid sijui utafikisha lini. Sasa hicho ndio kitu ambacho lazima mtu akijue, yani ya kwamba unapofanya mahusiano na waume watatu, wanne, wawili, hizo ni changamoto umejipa na ni nafsi yako ambayo unaiumiza. Uumize nafsi ya mtu mwingine, unaiumiza nafsi yako wewe mwenyewe.
Tuchukue swali kutoka kwa ustadh pale tuweze kuendelea na kipindi. Hilo swali lako nitalijibu wakati mwingine Mkalla, sio leo.
Na tunafurahi na tunashukuru kwa idhaa ya Citizen na Bi Msafwari kutufikia hapa katika mtaa wetu wa Kibra.
Asante.
Mnakaribishwa. Na swali ni kama tunavyojua zamani kulikuwa na mbinu na njia muafaka ya kutatua matatizo za kindoa, na kama tulivyo sasa hivi ulimwengu umebadilika, tuko katika ulimwengu wa mtandao, na tukiona ulimwengu wa mtandao pia imechanganya sana masala ya kukumbana na matatizo za kindoa.
Asante.
Saa zingine matatizo zinatokamana na hizi mitandao. Kisha na sisi pia wengine tunataka turudi katika zile tamaduni zetu za zamani, lakini vizazi vya sasa hawataki kurudi.
Havitaki.
Sasa tutafanya vipi kuchanganya hizi mambo mawili?
Fanya nini?
Kuna ulimwengu wa sasa ya kimtandao na ulimwengu wa kizamani. Wazee wanasema turudi katika namna wazazi akina mama walikuwa walivyokuwa wanakaa na wasichana, kina shangazi, kina mama wanawapatia adabu wasichana.
Ni kweli kabisa vile ulivyozungumzia, lakini sasa ni kwamba wao wenyewe wanajifanya kwamba wamejua sana, ambapo wanafika mahali wanafika kingi, hawaendelei kabisa. Cha kufanya ni kwamba kila mzazi alioko hapa na walioko manyumbani wanaonisikiza, kila mzazi akazanie kwa watoto wake kuona kwamba hata kama ni haya mambo ya mtandao aweke mpaka, msiachilie watoto katika ile njia kwamba wanakaa kivyao. Na mimi naona vile ulivyozungumzia kwamba tusiache mambo yetu ya asili, tukiacha ndio tunazidi kuharibikiwa. Hilo ni kila mzazi ajaribu kuongea na watoto, watoto waelewe kwamba hatuwezi kuacha kiasili, maanake tunapokiacha tukaingia kwenye haya mambo ya sasa ndio nakuta kwamba watu wanaharibikiwa. Na kile ambacho ningependa kuongea kwa wale ambao ni wadogo, wasiweze kudharau watu wazima, maanake palipo na wazee hapaharibiki maneno.
Na kuna watu wazima ovyo pia lazima tukubali.
Unajua Rashid,
Licha kwamba
Wako pia, lakini watu wazima wale mimi nawajua, wale ambao wameketi mahali pamoja. Maanake hata zamani watu wazima walikuwa wakiketi, alafu wao watu wazima wataketi na watu wazima wanaketi na wasichana, wanaongea na watu wazima wawili na wasichana. Lakini msichana wa sasa aende keti na mtu mzima kama mimi, anaona kama naonekana kama mshamba, eh?
Kweli siko kwa wakati, unaona, ambapo sasa kama mimi ambaye ni jungu kuu sikosi ukoko.
Kwa siku kuna swali nitakuleta Mkalla. Mtu anasema ameweza kutuma, anasema kwamba wake wengi wanakosa utukutu wanapokuwa ndani ya majumba yao.
Wacha nikwambie, huyu aliyesema tu wake wengi wanakosa utukutu, hutoboi nao. Watafute wengi wewe waweke ndani ya nyumba. Wewe mwanamume mmoja waweze wanawake wangapi? Nikuulize wewe, uwaeze wangapi wanawake ndani ya nyumba?
Yaani anachomaanisha ni kwamba mke anapokuwa amekuja kwa nyumba hana vitu ambavyo vinaweza kumfanya mumeo ahisi kwamba ametoka shughuli zake kutoka nyumbani anajisahau.
Unajua Rashid, wacha tu niseme hivi, wacha tu niseme hivi ya kwamba mwanamke lazima ajue yale mahusiano kunoga, na hata mume ni lazima mandhari ya pale katika ile ndoa ibadilike kila wakati. Manake hata mimi atakana nitoke ofisini na nikifika nyumbani kitanda changu kama kiko cha tizama huku, mara nyingine kiaekwa cha tazama huku. Ushapata? Saa nyingine tukilala vichwa vyetu vike huku, kiko huku. Makochi pia yale utayabadilisha. Ni kati ya mifano mepesi tu ya kuelewa. Na hata tukijamiiana pia lazima tujamiiane kwa sampuli tofauti tofauti. Unanielewa? Na hizi sampuli ni lazima tujadiliane sisi wawili, tuelewane sisi wawili. Maanake hii ni raha yetu. Unajua usijifanye ati sijui mwanamke akianza kukwambia ufanye nini, ati utaanza kusema anjifundisha wapi vitu hivi. Hapana. Tushaoana, tushakuwa mume na mke.
Lakini kuna watu ambao Mkalla, kuna watu wamepeana talaka kwa sababu bwana amejaribu kufanya kitu ambacho mke kwa miaka 20 hajakiona.
Kwa sababu umesema kuna watu wazima ovyo, kuna hata wale walioingia ndani ya ndoa na hawafai kuingia, wameingia muda ambao sio.
Atajiuliza umekitoa wapi?
Maanake ile ndoa hakuna mtu anaifahamu, sote ni wageni ndio tumeingia ndani ya ndoa. Kwa hivyo tunafundishana na tunakwenda mbele pamoja. Ushanipata? Lakini kama tutakuwa tufanyi hivyo, hakuna mahali tutakwenda. Sasa we mke utakuwa una kitu fulani unatamani ufanyiwe. Una mahali pako, una mahali pako kwa sababu una mahali.
Unatamani vipi na wewe umekiona wapi?
Mapenzi ni hisia. Ushanielewa? Kuna mtoto wa kike ukimshika mkono hivi, hata kuna watoto wengine wa kike waweza msalimia akwambia mimi sipendi kusalimiwa na waume. Kwa sababu ukimpa mkono anasisimka. Ndio hisia zake hizo. Unanielewa? Kwa hivyo hata mkeo kuna mahali ukimgusa wajuazi hapa ameitikia. Lakini hivi sasa tunavyozungumza kuna waume ambao hajui anaridhishwa vipi na mke na mke hajui anaridhishwa vipi na mume, kwa sababu kuna maeneo yake ambayo hajayasema. Kisa na maana anaona akiyasema ataonekana mjuaji. Hamna ujuaji.
Watu wazungumze Bi Msafwari ama watu wabahatishe bahati nasibu? Tuzungumze ama tubahatishe?
Kuzungumza vipi?
Kama anavyosema Mkalla, anasema kwamba ni vizuri kwamba bibi na bwana waambiane napenda kitu fulani fulani.
Ni kweli watu kuambiana ni ukweli, lakini pale mimi ninapokataa.
Maanake nishawahi kukumbuka Bi Msafwari ulisema kwamba ukimsikia mwanaume anaulizia kitu fulani amekiona mahali pengine, sivyo?
Kweli hata mke pia ukisikia kikuulizia kujua amekiona mahali pengine. Kile ambacho mimi ninachokipinga ni kile cha mwanamume aseme kwamba hawa wanawake wote hawa ni wangu, labda 6 ama 7. Kwa hii miaka tuko naye sasa, ndio pale nikasema hawa wanawake ukisema 7 wewe umewaka ndani ya nyumba ni wako wote, hutoboi nao, watatoka wakibwa wakirudi pale ndani ya nyumba. Utazaliwa watoto hata wa China uletee ndani ya nyumba uambiwe nyanyangu alikuwa mweupe. Kwa hivyo cha kufanya ni mtu uchukue kile kiasi utakachoweza, lakini ukisema utazidisha sana utashindwa na maisha.
Unajua Rashid, kuna kitu watu wanakosea, sikufichi. Unaona hata wakina mama walioketi hapa na wazee, kwa asilimia ndogo sana katika maisha yao anamwambia mwanawe wa kiume ya kwamba basi mwanamke ni kiumbe ambacho kiko hivi na hivi. Kuna wakati utamfanyia hivi, atafanya hivi, lakini itamaanisha hivi. Ni wazazi wachache sana wanafikia hatua hiyo, kiasi ya kuwa wewe Rashidi na mimi tumeingia katika mahusiano kwenda kujifundishia mambo mengi sana mle ndani, ambapo labda ingekuwa kuna kitu yule mke anakifanya kiasi ya kuwa wewe mzazi wako kwa sababu alikutamkia, unajua mke kumbe akifanya hivi huwa inamaanisha hivi. Sasa wewe niambie wangapi anamuona anamfanyia vituko, yeye kwake anakichukulia maana yake ni ile ile. Na mara nyingi wanawake akikufanyia kitu kuna maana ficha. Ukimuuliza hujambo, akikwambia sina neno, mzima kabisa, ana tatizo. Wangapi wanalijua hilo? Unanielewa?
Seme kitu, tuchukue swali alafu tutarudi kwa Mkalla. Anatupa changamoto kwamba wakituambia wanatupenda pia za kwa watupendi, ndicho anachomaanisha.
Inawezekana sana tena. Sana.
Karibu Bi Msafwari kwa mtaa wetu wa Kibra.
Asante.
Umekaribishwa kabisa.
Shukran, shukran.
Tumeshukuru kabisa kutupatia hiyo fursa kuja hapa Kibra.
Asante.
Langu ni kuhusu juzi kulikuwa na mtihani wa kidato cha 4 na kidato cha 7. Tunakuta wasichana wengi sana waliingia darasani kama ni wazazi.
Wamezaa.
Wengine wakajifungua wakiwa wanasoma. Sasa hebu nieleze kama wazazi mama na baba, hizo zote zina changamoto ambazo zinaambatana sana na maelewano kwenye ndoa. Kwa sababu kama mtu kama mama, msichana wako hawezi kupata ujauzito kama hauna habari. Na swali langu kwako ni hivi, Unaweza kuadvise vije hao wazazi vile wanaweza ku approach hao wasichana wao ili mambo kama haya yasitokee? Kwa maana unakuta juzi wakisema msichana yote akipata mimba ni mzazi atashtakiwa.
Aibu.
Nafikiri kuna sehemu wameona ya kwamba labda wazazi au upungufu upande wa wazazi.
Iko upungufu kwa wazazi.
Sasa kama wewe kama Bi Msafwari unaweza kuwapatia rai gani?
Kwa kweli nimezungumza nao sana, hasa katika hizi wiki zilizopita tulikuwa tukizungumza nao kwa urefu sana nikizungumza, lakini shida nimekuja kugundua sana kubwa iko kwa wazazi. Kuna wazazi wengine, kuna sehemu zingine hivi tulikuwa tunaambiwa kama upande za Watamu, unakuta kwamba mzazi anamtoa mtoto wake kwenda kutembea na hawa wazungu kwa sababu apate pesa. Haoni kama ni shida jambo kama lile kufanya. Kitu ambacho mimi nafikiria tungepatiwa nafasi mwaka ujao kama ungepatikana, tungetembelea hawa wazazi wakitoa mikutano, tukiongea na wazazi, tuwapatie ushauri namna ya kukabiliana na watoto. Kwa sababu tukizidi kuyaacha awe kama hivyo atazidi kuongezeka. Na watoto wanapozaa katika ile njia ambayo tumesema mtoto azae arudi shule, wanazidi kuzaa. Na kitu kimoja ambacho kimenishangaza sana ni kile cha mtoto ajifungue alafu siku hiyo hiyo apelekewe mtihani aende aketi afanye. Hapa mlioketi nyote mwajua uchungu wa kuzaa. Sasa huku kuzaa kumekuwa ni kama ile damu ya mwezi ya kawaida. Si kwamba ati kuzaa kuna uchungu. Hata limefanya pia wanaume hawaoni kama kuzaa kuna uchungu. Kuzaa kwenyewe kwa zamani heshima ni kwamba mwanamke akizaa kuna masaa fulani ukae usiingie na upepo. Lakini unakuta mtoto amezaa, amepatiwa vitabu pale afanye mtihani. Hawajui wanawapatia mtihani watapata madhara gani yale ambayo ya kuketi bila kutulia kama vile wanavyotakana ki health wise watoto watu watulie wakati wamejifungua. Kwa hivyo haya yote tunataka tuyazungumzie. Mtoto kweli atajifungua siku hiyo apatiwe mtihani ya keti, italeta madhara katika afya yake. Alafu na hawa wazazi pia tuwaone, tuzungumze na tuseme na hawa wazazi waelewe kwamba vile wanavyoachilia watoto kule.
Tuseme nao.
Mimi nasema kama nikuachilia watoto, watoto wanajilia peke yao, wazazi wana kazi zao. Kwa hivyo ni mengi yale ambayo hatujajua ya wale ambao waliozaa. Wale tulitangaziwa tu, lakini kuna wengi wale ambao hatukupata
Wajua Rashid,
Na kabla Mkalla tuweze
habari zao.
yule shekhe anataja mtandao, na kuna msemo rahisi tu wa wahenga wasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na
kuendelea.
Ufuna na ulimwengu.
ulimwengu. Hawa waliojifungua twasikitika sana, lakini ndio mafunzo ya ulimwengu. Sasa sisi wazazi tukae tukijua mafunzo yetu twashindana na ulimwengu. Sasa ni tuenue na sisi klasi yetu ya mafunzo kwa wana wetu, lakini kama itakuwa ulimwengu unawafunza zaidi wana wetu kuliko sisi tunavyowafunza, basi matokeo yake ndio haya.
Naam. Tunaweza kuchukua swali kutoka kwa ustadhi hapa aweza kumsaidia kupata sauti, maana naona muda unasonga. Kumbuka kipindi hichi kinakuja kwako kwa hisani ya unga wa vyapati.
Na unga wa soko, unga wa ngano, nakwambia ukipika hizo chapati kabla
Wako wapi wa kupika chapati Bi Msafwari?
hujamaliza hawa hapa tele wa kupika chapati kabla
Wanawake wa siku hizi wanaweza kanda unga kweli? Nitakuuliza
nakwambia mimi nimeukanda huu unga siku ya Alhamisi, zile chapati ziliisha kabla sijamaliza kupika. Kwa mwenyewe nakanda na wana wanaona sisukumi chapati mimi.
wewe, kuna mikono ya kukanda unga.
Nasukuma hapa tena nakanda mzuri.
Tuchukue swali kwanza. Tuchukue swali kwanza tutaweza kuendelea.
Haya.
Na mabwana na mabibi, madada zangu, wengine mama zangu na Bi Msafwari hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Ili ni salamu ya kuwakaribisha nyote tu, na tunataraji inshallah huko njiani inshallah.
Asante.
Ama kwa hakika swala la ndoa kwa jumla, tukiangalia katika maono ya kidini na hususan hapo nakusudia dini ya Kiislamu, ni masala ambayo yana mafunzo kamili toka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ya umuhimu ya zoezi nzima la ndoa. Lakini kwa masikitiko ni kwamba imekuwa tu ni kitu ya kushtukia leo katika dunia ya sayansi na teknoloji. Zoezi nzima la ndoa imekuwa tu ni kitu ya kushtukia ama ya kuiga mwenzangu, classmate, workmate ameingia katika hiyo kiwanja ya ndoa, basi na mimi pia najitupa. Lakini kwa hakika ikija kwa upande ya dini, sisi tuna mafunzo kamili, na ndiyo tunasisitiza ya kwamba watoto na wazazi kwa jumla waje katika mafunzo ya dini Wapate kufundishwa kwa urefu na kwa upana. Ndio haya matatizo hayatatokea katika mustakabali, lakini ile kukata njia fupi ndio inatuelekeza katika hayo yote.
Kweli kweli kabisa.
Ndio katika yote nafikiri kwamba Bi Msafwari muda unasi, naona kwa Robert kutoka studioni ananiumiza masikio, anasema tuweze kumaliza, lakini nitamuomba kwa dakika moja kuweza kumalizia.
Sawa kabisa.
Kuna watu wanasema mwaka 2019 wanaume watafute wanawake waliozaa na wakaachwa, wanajua kulea wanaume. Unakubaliana na maoni hayo ama unapinga? Kwa kumalizia tu,
Hata wale ambao hawajazaa pia unaweza ukapata mwingine ambaye anajua kulea, si mpaka yule ambaye alizaa na akaachwa. Aliachiwa nini? Kwa hivyo ni mtu aoe bibi yake yeye mwenyewe ambaye anampenda.
wajua ile amejaribiwa.
Hapana, aliyezaa na akaachwa, inategemea, ni mtu tu yule ambaye watu wamependana. Sikatai, najua kwamba wale ambao wako na ujuzi, lakini ni mtu tu aoe yule ambaye amependa kwa mwaka ujao.
Shukran sana Bi Msafwari, asante sana, tungeweza kuendelea. Asante sana.
Mimi pia nawashukuru nyote wale ambao mmeketi pamoja na mimi, na nawashukuru watazamaji wangu wote katika mwaka mzima ambao nimekuwa nao, na mimi leo ni siku yangu ya mwisho, nami pia hakika niende nikapumzike Krismasi na mwaka mpya. Mungu akitujalia tutaonana mwaka ujao inshallah.
Sekunde
Kuna kauli ndogo tu ya kwamba kinolewacho upata.
upata.
Upata
Wanaume tukae tukijua yale mambo tunayofanya maofisini, barabarani, kuhusiana na jinsi ambavyo tunaweza tukacheza na wanawake, tunapanda mbegu za sumu ndani yao. Kwa hivyo ile reaction wanayoitoa inazaliwa na sisi vile tunavonoa. Kwa hivyo tufikirie kimwaka mpya tulibadilishe hilo.
Ningeweza kuendelea lakini muda unasi, nawashukuru sana kama mliweza kumwona Bi Msafwari. Kipindi cha leo cha mwisho kimeweza kufanikishwa na unga wa chapati wa soko.
wachapati,
Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyo.
nami ni Bi Msafwari, shukran.